Mwanasheria, mimi naomba unisaidie. Ndugu wa mume wangu wanataka kunidhulumu mali. Wamekuja kutoka kijijini, wananieleza kuhusu tamaduni za mimi kurithiwa na mume wangu, na mimi siko tayari kwa hilo. Tafadhali, nilikuwa naomba unisaidie mwanasheria. Nataka kufungua kesi ili ikiwezekana mahakama ikasimamie kuhusu hili.
Usijali, hili jambo mimi nitalifanyia kazi na tutafungua kesi haraka iwezekanavyo, kwa sababu kesi za namna hii zimekuwa nyingi sana, hususan ndugu wanapokuwa wanataka kuleta mambo ya mila na desturi ambazo zinamkandamiza mjane ambaye ameachiwa mali na mume wake. Kwa hivyo tutapambana kwa hilo, usijali.
Mimi nitakushukuru sana mwanasheria ikiwa utanisaidia kwa hilo. Nikuahidi nikifanikiwa nitakukumbuka kwa lolote lile, kwa sababu najua hawa watu wamejipanga na mimi sina msaada wowote isipokuwa usaidizi tu wa kisheria.
Mama, unajua mimi sielewi kinachoendelea hapa. Siku ya tatu hii Shadi hajatoa majibu yoyote yale kuhusu tulichomwambia. Haijaeleweka kama amekubali kurithiwa na mimi ama vipi. Sasa hii inatufanya sisi tuendelee kukaa hapa bila kujua nini kinaendelea, what is going on next on. Sasa mama, hapa inabidi tufanye kitu. Leo atakaporudi sijui ameenda wapi. Tumuulize atoe majibu, tuelewe, tusikae kae tu jamani, hapa tunapoteza muda. Mali hizi zisije zikapotea tu.
Msobwe mwanangu, we tulia, kituliza, sio na mapepe. Mi ndo Binyagatwa, unajua mipango yangu. Hivyo unajua nimempa hizi siku tatu kwa nini? Nimempa hizi siku tatu kama kumpa siku zake za uangalizi ajitafakari. Mimi mwenyewe nakwambia nishajipanga na mabomu yangu nataka kuyaripua. Akileta ujinga hapa ataondoka moja kwa moja. Tutahamia wenyewe, familia mzima, ukoo mzima, tukae kwenye ghorofa la mwanetu.
Ehe, hapo mama umeongea jambo. Yaani akileta ujinga hapa aondoke tu jamani, asijazie wingi. Unajua hili swala la wanawake kurithirithi kila kitu mume anapokufa linatuathiri sisi wana ndugu, hasa unapokuwa na ndugu ana hela, mnakuwa mnakosa kila kitu, alafu jambo linakuja baya, unakuta mwanamke ana roho mbaya kama Shadia. Mtaambulia nini? Hamtoki hata na kijiko. Hapa mama umeongea jambo, huyu aondoke zake, tufanye kila tunaloweza.
Mama, kwa nini bibi na baba mkubwa wanafanya yote haya? Sakina mwanangu, hata mimi sielewi ni kwa nini wanafanya hivi, lakini kimsingi ni watu wenye tamaa tu ya mali, kwa sababu wakati wa mwanzoni baba yako alikuwa akinitokea na alishawahi kuniambia kuwa ndugu zake ndio wamemuua kishirikina. Siwezi kulithibitisha hili kwa watu, na mara zote nilipokuwa nikisema namuona mume wangu ilionekana nimechanganyikiwa. Mwanangu, usijali, tutapambana, hatutadhulumiwa chochote. Daima haki yetu itabaki mikononi mwetu. Nimeshamtafuta mwanasheria na tutaenda mahakamani. Mama, kwa hiyo kumbe bibi ni mchawi, ndo amemuua baba yangu kishirikina. Mimi sikubali. Nikifika mama namwambia bibi, kwa nini umemuua baba yangu? Ataniambia waondoke nyumbani kwetu. Sakina, usije ukathubutu kufanya hicho kitu mwanangu, la sivyo utakwenda alikokwenda baba yako. Baba yako ameniambia wazi kufa kwa amri ya Mungu na yuko huko anateseka. Mimi nachanganyikiwa mwanangu, naona nataka kuniacha. Hebu wewe usifanye chochote, usifanye chochote mwanangu. Ukimwona bibi yako ukae kimya, najuta kukueleza haya. Mama, kwa ulionieleza, hata kama tutakaa kimya, hawa sio watu wazuri. Kama wamemuua baba, watashindwaje kukuua wewe na mimi? Haiwezekani mama, ni lazima nimuulize bibi. Na mimi naamini hatutakufa mama, kwa uwezo wa Mungu. Mungu atatulinda. Wao sio wenye mamlaka, kumbe wamemuua baba yangu. Mwanangu, narudia kukusihi tena, achana na hayo mambo ya kuongea na bibi yako. Kumbuka haya ni masuala ya kiimani. Wamemuua baba yako, utathibitisha vipi? Utathibitisha kwa maneno gani au kwa vitendo gani vya kuonyesha kuwa walimuua baba yako?